Huko Umoja wa Ulaya mambo yamezidi kupata moto. Mambo yamezidi kupata moto baada ya viongozi wa umoja huo wa Ulaya kuweza kumwakia na kutangaza kumsusia kiongozi wa nchi ya Hungary na pamoja na serikali ya Hungary kuwasusia matukio yao yote, ambapo sasa viongozi wa Hungary kama inavyojulikana, kiongozi mkuu wa Hungary ni waziri mkuu wa Hungary ambaye anakuwa ni VICTOR ORBAN. Sasa viongozi wa Umoja wa Ulaya, European Union, wametangaza kwamba kumsusia mkutano ambao ulikuwa ufanyike huko Hungary, mkutano ambao ni wa EU ambao ulikuwa ni wa mawaziri wa mambo ya nje pamoja na mawaziri wa ulinzi, mawaziri wale wa nchi zile za Umoja wa Ulaya ambao walikuwa wakutane huko nchini Hungary. Sasa viongozi hawa wa Umoja wa Ulaya wametangaza wao mkutano utakaofanyika Brussels, panakuwa ni makao makuu ya Umoja wa Ulaya huko Ubelgiji. Lengo la mkutano huo kama tulivyosema kwamba wametangaza mkutano mwingine badala ya ule ambao ulikuwa ufanyike huko nchini Hungary, Budapest, ambapo sasa mkutano huo ulitegemewa wajadiliane mambo mbalimbali ya maendeleo ya umoja wao huu wa Ulaya. Sasa huu mkutano wa sasa hivi ambao wataufanya huko Brussels ni mkutano ambao watakaa watajadiliana mambo mbalimbali na ni viongozi wakubwa kama ambao hao ambao walikuwa wanategemea kwenda huko. Ina maana kilichofanyika sasa, mkutano ule wa Hungary ambao ungefanyika hautofanyika tena, au hata kama ukifanyika hautokuwa na mahudhurio makubwa. Kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu wamekasirishwa na kitendo cha waziri mkuu wa Hungary VICTOR ORBAN kufanya makubaliano ya amani, na wao wanasema hayo sio makubaliano ya amani, na wamesema kabisa. Unaona Josep Borrell ambao anakuwa ni mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya ameongea, lakini pia mbali na yeye Ursula von der Leyen kiongozi mkuu wa Umoja wa Ulaya yeye kaongea. Wote wameongea, wamesema kwamba hawajaridhishwa na hiki ambacho amekifanya huyu VICTOR ORBAN cha kwenda kuzunguruka na kuweza kufanya amani, kwa sababu haikuwa kauli ya pamoja, alijiamulia yeye na kuweza kuzunguruka kufanya vile anavyojua yeye. Kwa hiyo wenyewe wamefanya hivyo, lakini nchi ya Hungary wenyewe kupitia waziri wao wa mambo ya nje tayari naye amereact na akaongea akasema kwamba hicho anachokifanya viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakosea, japokuwa sasa viongozi wa Ulaya wenyewe wakasema kwamba lazima VICTOR ORBAN aone kwamba hiki alichokifanya lazima kungekuwa kuna malipo yake, na malipo yake ndiyo haya, ni kutangaza hivi kwamba hawatojihusisha na mkutano huo ambao ulikuwa ufanyike nchini Hungary. Hii ndio hali halisi ya huyu bwana VICTOR ORBAN. Lakini pia VICTOR ORBAN inakumbuka pia alienda Marekani akawa ameonana na Donald Trump. Akawa ameonana na Donald Trump, na yeye kwa mawazo yake anasema kwamba anaamini kwamba Donald Trump akiingia basi patarudi kuwa na amani ya dunia, kwa sababu Donald Trump ameshaahidi kwamba akiingia basi vita vya Ukraine moja kwa moja vitafanyaje? Vitaisha. Huyo ndo bwana VICTOR ORBAN na hiyo ndo misimamo yake, ambao kama tunavyoona viongozi wa Ulaya wenyewe wamekuja na reaction kufuatia ile safari yake aliyokuwa kaifanya ya kwenda ya kuzunguruka kutafuta amani, ambapo alianzia Ukraine, baada ya kutoka Ukraine akawa amekuja Urusi, baada ya kutoka Urusi akawa ameenda nchini China.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.